Sio mimi, hizi ni hisia zangu, hata nikijaribu kukuchiti nafsi yangu inanisuta, nawaza kaukiumbuka taweka wapi sura yangu, maana kila kona we unafiti, sio kirukaruka. Asa nawaza ka ukiondoka itawezaje peke yangu, maana umeziteka hisia, mapenzi hisia, umeziteka hisia, kweli mapenzi hisia, maana umeziteka hisia.
Shikamoo.
Mahaba, mambo.
Poa.
Pole.
Asante.
Za shule.
Za shule bwana.
Ah, kuna nini mpaka za shule mbaya?
Yaani mama, yaani uko shuleni hata sielewi. Yaani mwalimu hata niuliza what is biology pale sijui hata namjibu nini. Mimi nimeona tu bora nibaki hapa nyumbani nikusaidie kazi ndogo ndogo. Nikipata ajira, nikifika umri kama hapo, nina majumba, nina magari, yani mpaka nikifika umri kama hapo najitegemea.
Hivi unajisikia unachoongea au unalopoka tu? Na unajua unaoongea naye hapa ni nani?
Hivi mama, wewe mwenyewe fikiria, kasoma Nyerere, sasa hivi uko wapi? Kafa, mimi nikisoma nitakuwa nani? Na shule kwenye sielewi. Acha na mimi nitafute ajira, nikipata kazi na mimi mpaka nikifika umri kama hapo mama, najitegemea, nina magari yangu, nina majumba. Hivyo tu, lakini shule.
Wewe mshenzi, unajijua unachoongea wewe? Nyoko wewe. Wewe unaniambia mimi maneno kama hayo? Sikiza nikwambie, nyumbani kwangu utasoma. Umeona dada yako kitu anachokifanya? Wewe unafurahia nacho, si ndio? Iwe kwa fimbo, kwa ngumi, nyumbani kwangu utasoma. Fala wewe. Wewe unaangalia maneno ya kuniambia mimi mpumbavu wewe. Wewe kuja kwanza nije mshenzi mkubwa. Wewe umefunga mlango, si ndio eh? Umefunga mlango? Nataka nikuonyeshe kama mimi ni nani. Naona umejisaulisha, mimi ni mama yako. Utasoma tu.
Kaka zangu mmeniita, nimekuja hapa nawasikiliza. Niambieni.
Unajua wewe ulichokifanya umetukosea sana. Unatambua hilo? Eh? Hivi sisi tuna invest pesa kiasi gani? Wewe unalitambua hilo? Eh? Hivi wewe unajua mimi South Africa nilikuwa nafanya kazi gani? Unajua? Nimesacrifice vitu kibao mpaka cheni zangu nimeuza. Mbavu wewe. Alafu leo hii una hivi wewe. Hivi wewe una akili wewe? Yaani una akili kabisa yani.
Unajua nikwambie nini ndugu yangu? Unajua elimu ndio msingi tosha wa maisha yako. Nashangaa leo kirahisi rahisi tu. Hujui mambo mangapi mimi nimepitia kwa upande wangu mimi, lakini natembea hadi na miji mama kwa ajili yako mdogo wangu, kweli najinyima. Hivi unaonea huruma?
Tumenusurika mpaka kupigwa bastola South Africa. Mshamba wewe. Alafu wewe unachukulia hizi tu. Sisi, zile pesa tulikuwa tunaweza tukafanya hata mabiashara na sisi tukafanikiwa kwenye maisha haya. Tunajibana kwa sababu yako. Alafu wewe huoni hicho kitu. Kwa hiyo umetuumiza sana.
Kaka zangu, na mimi naombeni niongee kitu. Najua sana mlinitegemea sana, mimi ndio nilikuwa tegemezi. Lakini nilipokuwa nikiingia shule sielewi chochote. Na isitoshe pia kwa sasa niko na mwanaume nataka kuolewa.
Serious? Unatamani kuolewa, si ndio? Mimi nilikwambia huyu kashawajua wanaume. Na mimi siku yoyote nitapomkuta wewe. Sasa si ungesema tangia mwanzo sasa.
Okay, sawa.
Pesa zetu tuna kazi nazo.
Sawa.
Umeshafika mpaka high level, diploma, certificate, ndio unakuja unasema mambo kama hayo. What are you doing? Sisi South Africa tuna sometimes tunakamatwa, tunapelekwa mpaka jela za Marekani. Wewe unajua tunapitia mangapi kule? Wewe unajua hilo kuna nyapara kule. Sisi wewe Wewe mpumbavu nini wewe? Alafu kirahisi rahisi tu unasema kama hivyo. Sikilize wewe. Usituletee ushamba ujue. Sasa zile pesa si nilikuwa naweza kumaliza hata nyumba yangu ya Chanika. Nyumba yangu ndo kwanza msingi, nimeshindwa hata kuimalizia na invest pesa kwa sababu yako. Unakuja unaongea ongea upumbavu ushenzi kama huo.
Sikia, labda mimi nimuulize kitu. Labda dada yangu, huyo mwanamume kakuofa nini yani kikubwa yani ambacho atakufanyia wewe ili maisha yako yawe mazuri?
Mwanaume yuko tayari kunioa, yeye pia ananipenda, mimi pia nampenda.
Okay, sawa, wewe mwanamume anakupenda. Kwa nini hujatuletea hapa uje kumtambulisha kwetu sisi?
Sikilize ujue. Sio ngoja. Unanijua vizuri. Kwenye nyumba unaondoka. Sawa? Unanijua nimekuunguza na pasi mara hizi mara tatu. Safari hii sikuunguzi na pasi. Safari hii nakuchemsha kama supu. Unanisikia? Kwenye nyumba unaondoka mshamba wewe. Hataki kukaa na mtu kama wewe ambaye huna akili.
Nisikilize kwa makini. Kwenye hii nyumba siondoki mpaka hii nyumba itakapokuja kuuzwa, afu kila mtu anaondoka na chake. Sivyo sitaondoka.
Unayempenda kupendi, usiyempenda ndo anakupenda. Oya we, mapenzi mchezo wa kishenzi, kama futiboli mpira wa kutenga.
Odi. Odi.
Karibu. He. Wewe tena. Haya, niambie kimekuleta kipi?
Naomba usinichoke kweli. Kweli mimi sina lingine zaidi. Moyo wangu umeshindwa kustahimili vishindo vya mapenzi yako. Nimeona bora nije nikwambie tu hisia zangu.
Moyo wangu umeshindwa kustahimili hisia zangu. Wewe unajisikia? Mimi si kama mama yako mimi. Usipoweza kumheshimu mama yako mzazi, basi hata mama wa mwenzio huwezi kumheshimu. Nina watoto kama wewe. Nishakukanya mpaka nyumbani kwangu. Tena ukome. Iwe mwanzo na mwisho kukuona kwenye eneo langu. Kijana, nitakupoteza. Si unanisikia?
Lakini kwamba mimi ukweli siwezi juu ya hili. Mimi nakupenda, afu isitoshe nahitaji uwe mke wangu ili tutengeze familia iliyokuwa bora.
Naomba utoke nyumbani kwangu. Naomba ondoka nyumbani kwangu kabla watoto wangu hawajakuona.
Hapana, tusifikie huko. Kwa nini tufikie huko?
Wewe, naomba toka nyumbani kwangu.
Ukweli kwamba sawa.
Toka nyumbani kwangu!
Ukweli kwamba ningeweza kuiacha mashua hii iongoze na matanga. Lakini nimeshindwa, siwezi. Nakupenda Bi Tausi. Jaribu kuzielewa basi hisia zangu na mimi hata kidogo. Na mimi nakupenda kweli na mapenzi ya dhati, na isitoshe nipe nafasi basi.
Unijui upande wangu wa pili.
Lakini si swala kuongea, mbona unashindwa kuzielewa hisia zangu?
Toka!
Kwani nielewe basi hisia zangu hata kidogo mwenzako. Mimi naumia, mimi siwezi bwana.
Toka! Toka nyumbani kwangu. Uwe mama watoto wako, mimi kama mama watoto wako mimi.
Mbona unafikia huko lakini? Siwezi, nakupenda bwana.
Mapenzi ni zaidi ya chaguo la moyo wangu, maana imekuridhia mpaka roho yangu. Penzi nini?
Mke wangu, sasa ni muda mrefu tujaenda kutembelea familia ya kwenu. Nahitaji kufika ukweni kwangu.
Ni kweli mume wangu, muda mrefu tujaenda, ujue hata mama kashatumia. Hata juzi nimetoka kuongea naye kakukumbuka sana.
Unaona? Kwa hiyo tujitahidi tutafute muda. Najua muda hautoshi, kazi inabana nini, lakini kwamba tutafute muda ili tuende tukaone familia, pengine tunaweza kupata baraka zaidi.
Ni kweli mume wangu, maana hata jana hivi juzi sijui nimetoka kuongea na mama, kakuulizia ameshakukumbuka mkuu wake. Alafu nimemuona mkwe wako anaumwa sasa hivi kidogo, jana nimeona ametapika Miranda.
Na kwangu amelanda.
Kwa nahisi ana kama si malaria, maana sasa hivi sio kila homa japo ni malaria wanavyodai madaktari, lakini nafikiri ana malaria.
Ni kweli mke wangu.
Kwa sababu kuna mlipuko wa homa zimelipuka sasa hivi. Pengine inaweza kuwa pia ni mlipuko tu.
Sasa hapo mume wangu, kwenye matumizi yako ya nyumbani inabidi niongezee pesa kidogo ili tumpeleke mtoto hospitali.
Oh, usijali kuhusu hilo. Nafurahi sana kumpata mke ambaye anajali familia yangu. Nimekaa na wafanyakazi kibao humu ndani, lakini walikuwa hawajali familia kama hivi.
Unajua mama bora kujifunza kwa watoto wengine, watoto wenzie kwanza. Huyo ndio mama bora. Kwa hiyo mimi ni mama bora kuanzia kwa wajomba zako, hata familia yetu pia, Mungu akitujalia tukipata watoto, tutakulelea watoto wako vizuri, kwa usiwe na wasiwasi katika hilo.
Mungu atajalia kwa heri zake.
Amina, inshallah.
Okay, lakini nikiacha 100,000 itakutosha kuweza kuwapeleka watoto hospitali na kula humo humo?
Inatosha lakini
Haina shida mke wangu.
Hisia, mapenzi hisia, oh. Kweli mapenzi hisia, mapenzi hisia, kweli mapenzi hisia, oh. Nimetembea
Umejaa au sio? Eti mshikaji wangu. Kaa pale kwanza. Kula hapo pembeni. Vipi? Eti mshikaji wangu wewe nilikuelekezaje vipengele vyangu? Eti silikwambia mimi tusifuatiliane. Unaangalia nini mshikaji wangu? Unaangalia nini? Nguo yako kwanza mifuko iko wapi? Eh? Una shilingi ngapi mpaka hapo ulipo wenyewe? Afu mshikaji wangu nisikilize. Umeona yule bichi? Yule bichi iwe mwanzo na mwisho mshikaji wangu kukaa naye kumpa vipengele kuhusiana na mimi. Sijui tunaelewana? Tunaelewana mshikaji wangu? Hem, kaa chini kwanza. Kaa chini naangalia kwenye begi kuna kitu gani humo. Oa eh. Usivue begi lako, tulia. Kumbe una vichenji mshikaji wangu umeviweka hapa afu unakaa navyo hadi muda huu unavilingisha kwenye begi unatembea navyo. Wewe vipi hapo? Potea. Potea.
usiyempenda ndo anakupenda,
Mama.
Wewe unalia nini?
Mama, wakati naendesha daktari Lamso kanikaba.
Nini? La mso gani?
Lamso ninja kanibia vitu vyangu, kanibia baadhi ya vitu vyangu.
Ashazoea kukaba watoto wa watu. Sasa mtoto wangu mimi akabwe. Ngoja nifuate mama yake. Nisubirie hapa hapa. Huyo mamake kama anamfundishaga mwanawake kukaba.
kama futiboli mpira wa kutenga. Unaweza kulipenda jitu ukamuona ndo kila kitu, alafu mwenzako wajali anakuona una issue. Kweli mapenzi hisia, unamwaga chozi unalia, alafu mwenzako wajali ndo kwanza anakunywa bia. Mapenzi hisia.
Nani tena huyo?
Habari yako?
Salama za saizi.
Nimekuja hapa, mtoto wako kamkaba mwanangu. Tena sio kumkaba tu, mpaka kumpiga. Na kamchukulia simu. Nimekuja kuchukua vitu vyangu.
Sasa mimi nifanyaje? Kama alimkaba, alimchukulia hela. Haya, mimi natembea na mwanangu. Useme tumesaidiana.
Wewe ndio unamtuma nini? Mbona unapata ujasiri wa kunijibu?
Unaongeaje wewe?
Kwa sababu mzazi kama mzazi ambaye anafunda watoto wake akakaa vizuri akawalea katika maadili bora, ili swala ninalokuletea ungelikalia njuga. Ha? Sasa nimefika unafanya kuninyali, unamtuma eh? Kumbe unaishi kwa ajili ya uwizi.
Alafu wewe mama, shika dabu yako. Unapofika kwenye nyumba ya mwenzio ama nyumba ya mtu, kauli yako futa na mdomo wako acha. Mimi mtu mwanangu akaibe? Mimi. Wewe unanionaje kwanza mimi eh? Wewe unanichukulia poa eh? Unanichukuliaje?
Yaani mtoto wako kanikabia binti yangu, alafu unapata ujasiri wa kunijibu na unaninyari. Unaishi kwa ajili ya hela kukaba. Mafanikio yako kwa ajili ya ukabaji mama? Unapata wapi ujasiri wa kunijibu hivyo? Na mtoto wangu kaibiwa na kapigwa. Hivi unajisikia eh?
Unachukuliaje mama? Nimefuata vitu vyangu. Mwambie mwanao atoe vitu vyangu.
We mama, angalia mdomo wako. Tena ushike adabu yako. Sio unakuja kwenye mji wa watu na gonga gonga milango kama uko chooni. We mama, shika adabu yako. Nafikiri umenielewa eh? Oh,
Kama umeshindwa kumfunza mwanao, basi tutamfunza sisi. Wewe si hujaweza kumtunza yule mwanao yule? Si hujaweza kumfundisha, si ndio? Sisi tutamfundisha, tuachie sisi. Mimi nitashughulika naye. Jambo dogo sana hilo. Mimi alinishindi.
Utafanya nini?
Ah, ndamla nyama mama.
Haya, umemle nyama, umemweka jela, umemua mimi anihusu. Nimekuacha wewe kila kitu vyovyote vile. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe nimechoka, naona kama utanipunguzia ili zahama. Tena pambana kweli kweli. Nafikiri umenielewa mpaka hapo au bado?
Wamama wajasiri kama wewe ndo tunawataka. Ndo nyinyi mnakuja kuliaga kama mbwa. Utakuja kulia kama mbwa mama. Mimi huwa sichezeagi eti. Na sikuongopei, ninakuahidi. Nikirudi tena hapa, labda mimi sio mama yake bibi. Uwe na siku njema.
Na hivyo usichelewe. Kumbe jeuri unayo ya kumuua ama ya kumfunga. Unakuja bakaniambia, sina kulia kulia nini? Nilie mara ngapi? Nimelia nimemdhani nitakuja kulia akija kufa. Nitakufa na alokufa wengi na sikulia wala nini. Na yeye nitanyamaza kimya kwa wizi wake. Ah.
Unaweza kulipenda jitu ukamwona ndo kila kitu, alafu mwenzako wajali anakuona una.
Ah, Bobo, mimi kuna kitu nataka nikwambie ndugu yangu. Unajua ndio rafiki yangu pekee ambao kwa kunishauri vingi kwenye matatizo yangu pamoja na vitu vangu ambavyo unavyovifanya. Unajua kulikuwa na mshangazi mmoja ambao unaona, nikajaribu kumuelezea hisia zangu kwake, lakini hakunielewa. Mbaya zaidi nilichoambulia matusi tu na fedhea mbele za watu. Lakini sikukata tamaa. Baada ya hapo nilitoka nikajaribu kumfuatilia mpaka kwake anapoishi. Unaona, issue ilikuwa ile ile tu. Anaonekana ndani ya moyo wake hakuridhika na mimi. Basi sikuwa na jinsi. Lakini sasa mbaya zaidi nasikia kaenda kunishtaki serikali za mitaa. Na sijajua sasa ndugu yangu, nilikuwa naomba nikuulize, sijui baada ya hapo kuna mashtaka ambayo mimi nitasomewa, naomba unisaidie. Usicheke basi Bobo bwana. Sasa unachocheka wewe nini sasa? Yaani wewe unacheka nini? Unacheka matatizo yangu au unacheka huo mshangazi?
Hamna, unajua wewe ndugu yangu.
Acha basi bwana Bobo bwana. Hizo dharau sasa, hizo mnaitiana dharau.
Unajua wewe ndugu yangu. Sawa, eh? Ngoja nikwambie kitu mzee wangu. Umeelewa? Unajua mapenzi kweli ni hisia. Sawa, eh? Lakini wakati mwingine usiforce moja kwa mbili. Umeelewa? Yaani ukishaona wewe kabisa kwamba huyu mtu mimi hanifai, sawa, ni bora ukatafuta mishe nyingine za kufanya. Waswahili wanakuambiaje? Ni bora 50 nzima kuliko 100 mbovu.
No.
Umeelewa? Kama ukiona mtu unahisi kabisa hakuhitaji, ni bora ukajaribu kufanya mambo yako mengine ili mradi kuepusha baadhi ya vitu. Hapa ndugu wangu, mpaka ninavyokuambia sasa hizi kesi unayo. Unajua kesi iko kwa upande gani? Ni kwamba wewe umemnyanyasa kijinsia yule mwanamke
Sasa yani hapo sijakuelewa ni unamaanisha nini? Yaani nimemnyanyasa kijinsia?
umu. Kwa maana kwamba umejaribu kutaka kuiteka akili yake aliyakuwa yeye hayuko tayari. Yaani kwamba umelazimisha mahusiano ambayo yeye hayahitaji. Sijui unaelewa. Kwa staili hiyo tunasema kwamba umemnyanyasa kijinsia. Wewe cha kufanya, fika mpaka eneo la tukio. Sijui umeelewa. Ukifika jaribu kueleza. Hakuna chochote zaidi ni kwamba utapewa onyo na utaambiwa kwamba usiendelee tena kumfuatilia. Bado hapo mzee wangu, kama 50 zako. Ila kuwa makini. Hivi vitu hivi sio vya kulazimishana, vinaenda kutokana na hisia. Moyo kwa moyo kuna mvutano kama sumaku fulani hivi. Vikikubaliana tu venye vina.
Sawa najua, lakini ni mshangazi, unajua jinsi ulivyo mwanangu.
Ndio shida yako hiyo.
Ndiye mama tako Yako. Mshangazi kama nikijiweka pale mwanao. Nimejiweka kabisa. Yaani mchawi kuvaa taulo.
Sikia. Kesho serikali ya mtaa.
Sema hivyo sasa basi.
Oh yeah. Mapenzi ni zaidi ya chaguo la moyo wangu, maana imekuridhia mpaka roho yangu. Penzi nimezama mimi, moyoni nimekwama, nahisi sio mimi, hizi ni hisia zangu. Hata nikijaribu kukuchiti, nafsi yangu inanisuta, nawaza kaukiumbuka, taweka wapi sura yangu? Maana kila kona we unafika.